Kwa umma, tamko la kulaani utekwaji wa mwenyekiti wa kamati ya uzinduzi wa Umoja wa Kudai Katiba Mpya Tanzania UKUKAMTA. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimepokea kwa taarifa za utekwaji wa watu wawili ambao ni Bwana Abubakar Fambo ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya uzinduzi wa Umoja wa Kudai Katiba Mpya Tanzania na msaidizi wake aliyejulikana kwa jina moja tu la ndugu Saidi. Taarifa zinasema kwamba tukio la utekwaji lilitokea siku ya Alhamisi tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2021 na ilitokea katika eneo la Buguruni Rozana jijini Dar es Salaam majira ya saa 6 mchana. Kituo kilipata taarifa hizi kutoka kwa ndugu wa karibu wa wahanga hao, na taarifa hizo zilikuwa zinasema kwamba wahanga walitekwa na watu wasiojulikana ambao walifika mahali hapo wakiwa na magari mawili aina ya Toyota Noah na Toyota Harrier. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinalaani kitendo hiki cha utekwaji wa hao wananchi, kwani kama nchi tunao utaratibu mzuri sana wa kisheria wa kuwakamata na kuwashughulikia kama wamefanya kosa la jinai, na sheria hiyo ni sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Lakini pia kuna sheria sura namba 16 au maarufu kama Penal Code ambayo pia inaainisha makosa ya jinai. Kwa hiyo tulitegemea sheria hii itumike kwa ajili ya kuwakamata kama wanatuhumiwa kwa kosa lolote la jinai. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatoa rai kwa jeshi la polisi kufuatilia na kuweka wazi ni kituo gani cha polisi walipo wahanga wa utekwaji ili wahanga waweze kutumia haki yao ya kisheria ya kuwasiliana na ndugu zao pamoja na wanasheria wao na kuwatafuta hawa watu wasiojulikana ambao wamewakamata hawa watu. Asanteni kwa kunisikiliza. Imetolewa leo Mei 28 na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.